Sisi kama Embakasi South, at least hata leo mumetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway. Leo mumekumbuka mayouth, mumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Alafu kabla isi na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe. Mko na pesa, mtupe chakula tushibe ifike hiyo 5. Bila chakula tunatoka hapa saa 6 twende home. Mtuite tena tutoke saa 5 twende home. Mtuite tena tukose kukuja. Kwani nini? Na kama mnataka sasa mjue opinion yangu sasa. Hai. Opinion yangu kama Caroline Chemto. Kama Caroline Chemto. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Wewe, ma MP wakipitisha kwa parliament wanakula. Hakuna mwenye anabaki, na ikiwezekana pia ma MP waende. Hata ma MP waende. Hata magavana waende. Wametuzoea. Hakuna kutumika tena. Tumechoka.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala kutoka Embakasi East kule Soweto. Mimi kitu ambayo nataka kusema ni hii. Wakati rais na naibu wake wako na shida, watatuletea hii shida yao. Lakini saa hivi tunaongea na nyinyi, Adani imechukua airport. Vile tunaongea na nyinyi, NHIF, watu wanaenda hospitali wanashindwa kutibiwa. Lakini kitu nataka kusema, I have never seen stupid MPs who can go to the parliament. Hata MP.
Order, order, order,
Ah, tulia. Let me speak. Let me speak. Wacha niongee.
order, order. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, haya,
Let me finish my point.
haya, haya, haya. Sasa wewe kijana kutoka Embakasi East, sasa wewe unaniona kama mjinga sana.
Aya, I withdraw that statement.
Withdraw and go.
I withdraw. But what I wanted to say is this one.
Haya, endelea, endelea.
What I wanted to say is this one. Kuna MP wenye hawajaionekana parliament, lakini ile siku ya kuimpeach Rigathi hao ndio wa kwanza kuenda, lakini ukiwaambia waende kutetea mwananchi kwa bunge hawawezi kuenda, hawawezi kuenda. So what I want to say, what I want to say, what I want to say.
Ni shughuli iliyopaswa kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, ila kilichompata mamba kilimfika kenge pia. Maoni yaliyorindima kutoka maeneo mengi ya dira ya taifa yakigeuka na kuwa ya kusisitiza ikiwa naibu wa rais atabanduliwa, pia rais afurushwe, wote wawili kwa pamoja.
Order. No, sit down. Sit down. Get.
Jijini Nairobi, katika jumba la mikutano la Bomas, Wakenya wakilalama kwa nini viongozi hususan wabunge sasa walikuwa wanawahusisha Wakenya kumtimua Gachagua, ila hawajakuwa wanawahusisha katika masuala mengine ya uongozi.
Na sasa mimi nasema kama ni kuenda, hashtag fagia yote.
Kauli ya kumbandua Gachagua ikigeuka kuwa ya kufa dereva kufa makanga, wakisema yatakayomfika Gachagua lazima yamfike Ruto.
Opinion yangu kama Caroline Chemto. Kama Caroline Chemto. Hakuna mwenye anabaki.
Sawia na hizo zikirindima katika maeneo mengine nchini, kuanzia kwa ngome ya Rais William Ruto ya Bonde la Ufa, wimbo ukiwa ni ule ule wa kumwaga mboga pamoja na sima.
I'm directing it to our beloved brother, son, father of the nation, William Samoei Arap Ruto. We are directing this to you. Come to rescue. This situation of impeaching the deputy president is not a priority. Ni kitu yenye sisi Wanandi tumekataa, watu wa Nandi wamekataa, kwa sababu hata yale maneno yote mulipromise na deputy president, there is not even one that has been fulfilled.
Hapa Nandi County vitu kama public participation ya impeachment wanatumotivate kuliko development matters. Na tunataka tuseme ya kwamba viongozi wetu wametufail kutokea governor, kutokea senator, mpaka MC, mpaka MPs wote wametuangusha.
Mawimbi sawia na hayo yakirindima katika maeneo mengine kuanzia magharibi na baadhi ya maeneo ya Nyanza sawia na maeneo ya mlimani hadi pwani.
Mwambie hawa sisi hatuwezi tenganisha hiyo harusi yao. Kama ni kutenganisha, wote wawili waende.
Waliotoa maoni.
Utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza uliwekwa kwenye darubini na Wakenya waliojitokeza kwa vikao vya umma vinavyolenga kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini. Katika maeneo mengi nchini, shughuli hii iligeuka kuwa kura ndogo ya maoni kuhusu utendakazi wa serikali kutoka kwa Wakenya walioonekana kujawa na ghadhabu. Waliozungumza maeneo mbalimbali waliikosoa serikali kwa kujipa shughuli na mambo yasiyo na msingi na badala ya kuangazia masuala muhimu kama vile afya, elimu na hata vita dhidi ya ufisadi. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Ajenda kuu ya kisiasa leo ilikuwa ni maoni ya umma kwenye mchakato unaoendelea kwa kumwondoa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua.
Tunasema kama Westlands tumekataa na tunasema tumekataa.
Wananchi kutoka sehemu mbalimbali walijitokeza kupaza sauti zao kuhusu hatma ya naibu rais. Lakini kati ya sauti za wanaounga mkono na wanaopinga kumwondoa naibu rais, kilichojitokeza zaidi ni sauti za wananchi wanaoonekana kuchoshwa na siasa zisizozingatia maslahi yao.
Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia.
Serikali yote imekuwa kwa uongozi, hatujaona yale tumeona. Watoto wetu ndio wale tunawaita Gen Z, wametoka barabara pia wamechoka.
Maoni ya mwananchi yakiwa ni taswira ya kijamii na kiuchumi inayoshuhudiwa nchini. Kulikuwa na hali ya kutoridhika miongoni mwa wale waliokuwepo hapa na wale waliokuwa katika maeneo tofauti nchini.
Sema ukweli, Kenya za safari, wananchi wanaumia na tunaumia. Mambo ya Gachagua itumizi sana sisi. Sisi kama Commerce tunaumia kwa sababu ya mambo ya University Fund, tunaumia mambo ya NHIF.
Mambo yanatusumbua zaidi, tujue vijana tutapata kazi aje, tujue mambo ya uchumi wetu, tujue mambo ya ndani hii tunaambiwa.
NHIF, watu wanaenda hospitali wanashindwa kutibiwa, lakini kitu nataka kusema, I have never seen stupid MPs who can go to the parliament and
Mjadala wa kumwondoa Gachagua ulionekana kuelekeza tena mawazo ya taifa kwa makosa ya serikali ya Kenya Kwanza.
Yale maneno yote mulipromise na deputy president, there is not even one that has been fulfilled.
Wakimtoa Gachagua kutapatikana madawa hospitali, wakimtoa Gachagua kutapatikana watu wale wa Gen Z waliuawa watapatikana.
Hizi fees yetu, saizi school fees ni 1080 per semester. Our MPs, the priority ni kuimpeach Gachagua ama ni kuturudishia our old funding model.
Maoni ya umma haswa kutoka kwa vijana yanaonyesha mwelekeo mpya tofauti na vikundi ambavyo vimetawala siasa za Kenya, pengine kuonyesha mabadiliko katika siasa za nchi. Ni dhahiri kwamba Wakenya wanazidi kutilia mkazo umuhimu wa maoni yao haswa kwa masuala ya uongozi nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Bomas, Nairobi.
Ni mambo ya Gachagua, nimekuja hapa juu nilipiga kura moja, mimi sikupiga kura mbili. Kaa ni kwenda waende wote, wapigwe kalamu wote. Juu kura ilikuwa tu moja. Ama kuna msee ulipiga kura mbili? Hakuna. Kura ilikuwa moja. So maoni yangu ni hivyo, na mbogi yangu ya nyuma wote.
Kutetea watu wao. Mbona Musalia Mudavadi asikuja kutetea watu wa Western? Mbona Wetangula asije kutetea watu wa Mtu ambaye alikuwa anatetea hapa ni Cleophas Malala, Musalia alifinya. Wetangula akafinya. Sasa Gachagua huyu ameambia Ruto ground asikize ground, ground ni mbaya. Wanasema Gachagua ni mkabila. Sisi tunasema hivi, kama Gachagua ataenda, Ruto kama Gachagua utaenda, Ruto umewekewa mtego na watu wa Azimio. Na hao wako chini ya hii maneno. Wameshindwa kutoa. Wanataka Gachagua akienda ndio watapata njia ya kufanya nini ya